Hii klabu ilianzishwa tarehe 14 mwezi wa 5 2025. Tulipewa mafunzo dhidi ya rushwa, madhara ya rushwa, maana ya rushwa, aina za rushwa na mambo mengine mengi tumejifunza. Sasa hivi nataka tujue maana ya rushwa ni nini na aina za rushwa. Rushwa ni fedha au kitu cha thamani anachopewa mtu mwenye madaraka ya jambo fulani ili mtoaji apatiwe upendeleo. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo tunatakiwa tujue madhara ya rushwa. Endapo utapokea rushwa katika uchaguzi, nini kitatokea? Tunaelewana? Kwa hiyo tumesema rushwa ni kitu cha thamani au fedha anachopewa mtu mwenye madaraka ya jambo fulani ili mtoaji apatiwe. Kuna aina mbili za rushwa. Zipo aina mbili za rushwa ambazo ni rushwa zile kubwa na rushwa zile ndogo ndogo. Hizi rushwa ndogo ndogo zinawagusa wale watumishi wadogo, wale watumishi wadogo wadogo, mfano vitongoji wa vijiji au mabalozi wanapotoa hela kwa wananchi ili wapatiwe kura, sawa? Lakini zile rushwa kubwa zinawagusa viongozi wa ngazi za juu, sawa eh? Sasa tunaangalia madhara ya rushwa. Yapo madhara mengi sana ya rushwa kama utapokea rushwa. Kwa hiyo jua ukipokea rushwa kuna madhara fulani. Dhara la kwanza, kama utapokea rushwa, kwanza mtapata kiongozi ambaye sio sahihi, asiyewajibika na asiyejua wajibu wake. Kwa nini mtapata kiongozi asiye bora? Maana yake yeye atatoa rushwa ili tu apite. Akishapita anaenda kutumia ofisi ya umma vibaya kwa manufaa yake binafsi. Madhara mengine ni kwamba huduma mbovu kutolewa. Zitatolewa huduma mbovu kama mtachagua viongozi wasio sahihi. Kwa hiyo mkipokea rushwa kweli mtatoa kura zenu nyingi tu, mtu anashinda. Hospitali hamtaiona tena. Mnaenda hospitalini hampewi huduma bora. Au wale wagonjwa ambaye hawajiwezi, hawana fedha. Anakuja bosi hapo tajiri lenye hela nyingi, linatoa hela hapo kwa daktari, anapitishwa, anatibiwa. Yule ambaye hana hela anakufa hapo, tunachukua tu maiti.
Sisi ni miongoni mwa wanachama wa klabu ya wapinga rushwa hapa shuleni, shule ya sekondari Msange. Tulipata elimu juu ya rushwa, rushwa ni kitu gani na aina za rushwa na madhara ya rushwa kama alivyosema mwenzangu. Na rushwa ina madhara sana makubwa katika uchaguzi. Amesema hapa hivi kwamba tutachagua kiongozi asiye mwadilifu, kiongozi atakayekuwa anakula rushwa, kiongozi ambaye atakuwa anaenda kutumia ofisi kwa manufaa yake binafsi, ambapo sisi huku tutakuwa tunaumia, hatuna huduma, nakosa huduma za maji, huduma za afya na huduma zingine za kijamii. Pia vyanzo vya rushwa ni nini? Vyanzo vya rushwa ni tamaa, yaani mtu kiongozi anataka apate rushwa, atoe rushwa ili apate kitu fulani. Mfano, mtu ni maskini, anataka apate gari, anatoa rushwa ili apewe hilo gari. Kumbe sisi tutakuwa tunaumia sisi na sio yeye. Yeye atapata gari, ataendelea na shughuli zake, lakini sisi huku tutakuwa tunaumia. Na vyanzo vingine vya rushwa, mwingine anasema nisipopokea mimi rushwa atapokea mwingine. Ndio vyanzo vya rushwa hivyo. Mwingine anasema kupokea rushwa ni ujanja, yaani yeye ameshazoea tu kwamba nikipokea rushwa ni ujanja. Na mwingine anasema, yaani mwingine anapokea rushwa kutokana na ukosefu wa maadili, hana maadili katika jamii, hajui madhara ya rushwa, ndio maana anapokea rushwa, ndio maana anatoa rushwa. Na vyanzo vingine ni ukosefu wa imani, kwamba mtu hajui kumbe rushwa, kutoa rushwa au kushiriki katika vitendo vya rushwa ni dhambi.
Mtu anapokea rushwa, anatoa rushwa, hapo hivi atakuwa hana imani.
Nimejifunza nini maana ya rushwa na madhara ya rushwa. Nimejifunza kuwa rushwa ni matumizi mabaya ya ofisi za umma kwa manufaa ya mtu binafsi. Ni adui wa haki, kwa sababu ukienda pale hospitalini kwa mfano unataka kutibiwa, alafu dokta akakataa kutibu hadi umpe rushwa, kwa hiyo inakuwa ni adui wa haki, anampa yule aliyetoa rushwa. Pia nawashauri wanafunzi wenzangu mjiunge na klabu hii ya rushwa ili mkaielimishe jamii juu ya madhara ya rushwa na nini maana ya rushwa ili waweze kukataa rushwa. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kuzuia rushwa
Ni jukumu lako na langu tutimize wajibu wetu.
Kwa majina naitwa Ramadhani Abdi, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Msange. Nimejifunza mengi kuhusiana na hii klabu ya wapinga rushwa, nini maana ya rushwa na athari za rushwa. Hivyo tunatakiwa tudumishe hii klabu na tuwezeshe kuwajulisha jamii nini maana ya rushwa na madhara ya rushwa pia.
Kwa majina naitwa Jackson Samueli. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Msange. Tumepewa elimu na wanaklabu wa wapinga rushwa, ambayo klabu hiyo imenisaidia kujua mambo mbalimbali yakiwemo kupinga rushwa na kujua madhara ya kutoa rushwa na faida za kutokutoa rushwa. Faida mojawapo ya kutokutoa rushwa ni kupata kiongozi mwenye sifa ambaye atawajibika kwa ajili yenu. Nyingine, mtapata kiongozi ambaye atawasaidia katika mambo ambayo yanawasibu, kwa mfano shule, hospitali na vitu vingine mbalimbali ambavyo hivyo vitu vitakamilika kwa muda mwafaka. Madhara ya rushwa. Madhara ya rushwa ni kama vile mnapata kiongozi ambaye hana sifa. Mfano kiongozi fulani anapotoa rushwa kwa ajili ya kuwaongoza watu wengine, anakuwa anakosea. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tunatakiwa kukataa kutokutoa rushwa. Madhara mengine, kutokukamilika kwa miundombinu. Mfano hospitali, majengo ya afya, barabara na vitu vingine. Vitu hivyo vinasababishwa kutokukamilika kwa sababu rushwa inatawala kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, kiongozi anapewa hela fulani aende kutimiza jengo fulani au aende kutimiza lengo fulani iliyoandaliwa na serikali, yeye anaenda kuzitumia kwa manufaa yake binafsi. Kwa mfano, yeye baadaye ajenge shule hapa Msange, yeye anaenda kujenga Magojoa. Kwa hiyo hapo anakuwa anakosea, anakuwa anapewa rushwa ambayo inasababisha watu hapa kutokuwa na imani na serikali. Faida mojawapo ya kupinga rushwa inawasaidia kupata kiongozi ambaye anastahili, na nyingine inawasaidia wananchi kuwa na imani na serikali kwamba serikali inawajali.
Majina yangu naitwa Nehemia Elias Kilu, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Msange, kidato cha 4. Siku hii ya leo tumeweza kupata elimu kuhusu rushwa. Tumeweza kupatiwa nini maana ya rushwa, tumeweza kuelezewa aina za rushwa, tumeweza kuelezewa vyanzo vya rushwa, kwa mfano ubinafsi, tamaa, na pia tumeweza kuelezewa madhara ya rushwa. Pia sasa tumeweza kuelezewa madhara ya rushwa katika uchaguzi. Madhara ya rushwa katika uchaguzi mojawapo ni kupata viongozi wasiofaa ambao wataweza kupelekea kutolewa kwa huduma duni, kukwamisha maendeleo. Baada ya kupata mafunzo haya, ninawasihi wanafunzi wenzangu tuweze kujiunga na chama hichi ili tuweze kuandaa vijana wazuri na waadilifu katika taifa ili tuweze kuendeleza taifa. Na pia faida nyingine ya mafunzo haya ni kuweza kusaidia maendeleo kukua haraka na kupata viongozi wazuri ambao watawezesha kupatikana kwa huduma bora, kwa mfano hospitalini, shuleni, na kuboreshwa kwa miundombinu, kwa mfano barabara, majengo shuleni.
Na tumeweza kupata mafundisho haya na nawashukuru kitengo hichi au ngazi ya TAKUKURU kwa kutupatia elimu hii. Na ukipata elimu hii, ninawasihi patia na elimisha jamii kuhusu faida za kutoshiriki na matendo ya rushwa.
Kwa majina naitwa Maria John, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Mimi nimepata elimu kutoka katika klabu ya TAKUKURU. Nimejifunza nini maana ya rushwa, madhara ya rushwa na madhara ya dawa ya kulevya. Madhara ya dawa ya kulevya, mojawapo kupoteza ufahamu. Katika ukitumia madawa ya kulevya inasababisha kuwa na tabia tofauti. Tabia tofauti inapelekea kama umetumia madawa ya kulevya inapelekea unasahau mambo ambayo ulitakiwa uyafanye na umesahau vitu ambavyo unapaswa kuvifuata. Nimejifunza pia makosa ya rushwa. Kifungu cha 25 kinaelezea sheria ya ngono, ambayo ngono inasababisha wanafunzi wengi kutotimiza ndoto zao, inapelekea kukosekana kwa viongozi ambao ni wanawake, kwa sababu kama atapata akiwa shuleni akapewa rushwa na mtu alafu akafanya ngono, inapelekea mwanafunzi kuacha shule na kutokuwa na baadaye kutokuwa na viongozi ambao ni wanawake. Kuzuia rushwa.
Elimu za muda huu wanafunzi wenzangu. Mimi kwa majina naitwa Devota Yohana, mwanafunzi wa shule ya sekondari Msange, kidato cha kwanza. Mimi kutokana na hii elimu ya kuzuia rushwa, nimejifunza mambo mengi sana. Jambo la kwanza, nimejifunza maana ya rushwa. La pili, aina za rushwa, madhara ya rushwa, madhara ya dawa za kulevya na wajibu wa mwanaklabu katika kuzuia rushwa. Rushwa ni fedha au kitu cha thamani anachopewa mtu mwenye madaraka ya jambo fulani ili mtoaji apatiwe upendeleo. Kuna aina kuu mbili za rushwa: rushwa kubwa na rushwa ndogo. Rushwa kubwa ni ile inayogusa watu, viongozi wa serikali. Kwa mfano, viongozi wa juu wangepewa hela za mradi wa maji ili watupatie maji katika jamii zetu, wakazitumia. Kwa hiyo sisi wananchi tunaumia kwa kutopata maji. Na rushwa ile ndogo inawagusa watu wadogo wadogo. Kwa mfano, hospitali, mtu anaenda hospitali hana hela, anaambiwa hivi, kama huna hela siwezi kukupatia huduma. Kwa hiyo kama alikuwa anaumwa sana, anaweza kupoteza maisha yake. Lakini madhara ya rushwa, kuna madhara mengi sana ya rushwa katika uchaguzi katika jamii zetu. Madhara ya rushwa katika uchaguzi inaharibu demokrasia. Demokrasia inaharibuaje? Pale watu wanapotoa rushwa, uchaguzi unaweza ukaharibika na watu wanaweza kuchagua viongozi wasioadilifu, wanatumia hela za serikali kwa matumizi yao, na sisi nako tunakosa huduma. Alafu madhara ya madawa za kulevya, la kwanza ni vifo. Mtu anaweza kutumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu, baadaye kasababisha kifo. Madhara mengine ni uraibu uliokithiri. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Jina langu naitwa Mwalimu Baraka Manu George, ni mwalimu mlezi wa PCB Club katika shule ya sekondari Msange. Hii ni klabu ambayo inahusika na kupinga rushwa na inaelezea madhara ya rushwa na jinsi ya kuipinga rushwa. Na mimi kama mwalimu mlezi wa PCB Club nimewafundisha vizuri watoto wangu namna ya kuweza kuipinga rushwa ili kwa baadaye kuwe kuna manufaa katika jamii na taifa zima. Kila mtu ahusike ipasavyo ili kuipinga rushwa kwa manufaa ya taifa.
ili baadaye tuje kuwa na viongozi bora katika taifa letu. Na pia nasisitiza katika uchaguzi huu mkuu wa 2025 kila mtu ashiriki vyema katika kupinga rushwa ili tupate viongozi ambao wanastahili katika taifa ili waweze kutuletea maendeleo katika taifa letu la Tanzania.
Mimi naitwa Mwalimu Augustino William Kamsini, ni mkuu wa shule ya sekondari Msange. Nimeruhusu klabu ya wapinga rushwa kuanzishwa hapa shuleni. Lengo kuu ni kuhakikisha vijana hawa ambao ni wanafunzi wanapata elimu ya kutosha juu ya madhara ya rushwa katika jamii. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwashukuru viongozi wa TAKUKURU, hasa kamanda TAKUKURU mkoa. Ameanzisha klabu na ametoa mafunzo ya kupambana na kuzuia rushwa hapa shuleni kwetu. Hivyo vijana hawa watakapopata elimu hii wanakwenda kwenye jamii kwenda kuhuisha hali ya kuzuia na kupambana na rushwa, hasa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakayofanyika mwezi Oktoba tarehe 29 mwaka 2025. Kwa hiyo swala la rushwa ni baya, sio zuri.
Mimi naitwa Benjamin Masiaga, ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma mkoa wa Singida. Leo tumekuja shule ya sekondari Msange kuangalia klabu yetu ambayo tumeianzisha mwezi Mei 2025 jinsi inavyofanya kazi. Hizi klabu zikianzishwa au tunazitembelea kuangalia jinsi zinavyofanya kazi. Sasa leo tumefika hapa tumeona kwamba wamekuja na wameelimisha wanafunzi wenzao vile ambavyo tuliwafundisha. Maana moja majukumu yao ni kutoa elimu kwa wanafunzi wenzao na jamii kwa ujumla. Kwa leo wameelimisha wanafunzi wenzao, tumeona hapa na wanafunzi wenzao wamepokea elimu hii na wamesema elimu hii wataisambaza kwenye jamii huko wanapokaa na wanafunzi wenzao ili kuzuia rushwa, hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025. Klabu hii ambayo imezinduliwa mwezi Mei 2025 ilizinduliwa na mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa. Na moja ya shughuli za klabu hii ni kutoa elimu kwa wanafunzi wenzao hapa na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo tunamhakikishia mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, klabu hii iko hai na inafanya majukumu yake yale ambayo yalikusudiwa, ikiwa pamoja ni kuelimisha jamii na wanafunzi wenzao kama alivyofanya leo hivi, na hii elimu inaendelea kwenye jamii huko vijijini ambako wanakaa. Tunashukuru sana mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa kuzindua klabu yetu hii, na tunamhakikishia kwamba karibu itakuwa hai na klabu zote za ndani ya wilaya yetu au mkoa wetu wa Singida zitakuwa hai.